Kazimo, nimetulia kidogo Kazimo Joy. Nimeangalia hii wiki kabisa. Tunapimana. Ninapima na naangalia nchi yetu Kenya vile inaendeshwa. Inaendeshwa, nchi yetu inaendeshwa vibaya kabisa. Nchi imeendeshwa vibaya zaidi. Naibu wa rais mwenye napenda alifungiwa hii kwa hii maneno ya vaccine. Cabinet walipewa yeye hakukuweko. Hawamtambui Uhuru Kenyatta, atambui naibu wake. Ilibidi naibu wa rais hayuko comfortable na hii vaccine, anaweza pewa ambaye mumalize na imuue. So ni vizuri alifanya aagize kutoka nje. Hii tarehe 7 mimi naenda kutungwa yangu. Tarehe 8, tarehe 9 I mean. Ni vizuri aliagiza sababu hii serikali inaweza kumuua. Na ukiangalia vizuri, mimi nasema ukweli kabisa. Naibu wa rais tunamhitaji. Na ni vizuri ana play smart. Ana play smart. Na mimi namshukuru sana huyu naibu wa rais. Na ndiye atakuwa rais wetu. Leo mimi naongea point, point blank kabisa. Wakenya msitanganywe. Mnatanganyika. Mimi naongea ukweli. Na ukweli ni Mungu. Mnatanganyika kabisa. Uhuru Kenyatta is the outgoing president. Tumefuta juzi Trump. Mwenye amekuja hapa kusalimia mara mbili, ako nyumbani, hana nguvu. Donald Trump mwenyewe hana nguvu, nguvu zake ziliisha. Former president. My president is Joe Biden, mwenye napenda na mwenye nilipigia kura. So watu kusema president, president, wakati yake imeisha, tumepita na wakati. Yeye ni kuenda, anaenda nyumbani. Imagine nimeongea juu ya reli. Huyu president mwenyewe ametoa reli Mombasa mpaka kwa shamba yao na mama yake Mama Ngina huko Naivasha. Ndiye imekwama huko. Kila kitu inasafirishwa mpaka kwa familia yao. Aliingia kwa maisha yetu sababu ya self interest ya family. Na nyinyi hamuoni. Ametumia mamlaka vibaya huyu Uhuru Kenyatta. Ametumia mamlaka vibaya. Ingekuwa yeye ni Amerika hapa angekuwa jela. Kazi yake ingekuwa imeisha. Anatoa reli Mombasa mpaka kwa mashamba yao huko Naivasha. Nimeongea hiyo, sitaki kurudia. Na ninasikia vibaya watu wakiangalia. Amechukua loan ya kutoa reli kutoka Mombasa mpaka Naivasha. Amechukua loan na ni sisi wa Kenya tutalipa hiyo loan. Hiyo loan hatulipi. Hiyo ni yeye na mamake Mama Ngina ndio watalipa hiyo loan, sio sisi wa Kenya. Wacha kudanganya wengine, sababu umepewa kazi unataka kutetea mwizi. Huyu ameharibu uchumi yetu. Nimeona jana ama juzi, yeye tena ameingia IMF ati apewe loan. Hiyo loan anataka kutumia kwa BBI ndiye agenda yake ipitishwe. Hiyo haiwezekani. Hii loan yote anachukua ni yeye na mama yake Mama Ngina ndio watalipa hii loan, sio wa Kenya. Sisi hatukumupa ruhusa ya kuchukua loan. Hii ni kitu inaumiza watu. Huyu ni mtu anaenda nyumbani. This guy is going home next year. Whether you like it or not, Uhuru Kenyatta is the outgoing president. Hii pesa anachukua kutoka IMF, ingine anachukua before hata ifanye kitu, hata hamwezi jua, yote inaingia kwa mfuko yake. Amwisi hatari. Ndio kila mara nasema Simbiri Nyamoibi, vile kwa Kisii tunasema Simbiri Nyamoibi, ndio huyu Uhuru Kenyatta, mwizi. A thief. Udikteta hata Magufuli mwenyewe ameenda zake. Alikuwa mzuri, mchapakazi, lakini alilalia opposition vibaya. Lakini ako wapi? Hii Kenya sijui huyu mtu tulimtoa wapi? Anachukua loan saa hii ya nini? Jiulize, hii loan ni ya nini anachukua? Uhuru Kenyatta anachukua loan ya kufanyia nini? Loan anachukua ya nini?
Ile pesa zote nilikuwa nasema ilitoka treasury, zingine zikatoka nje za COVID-19. Nikasema Mkenya, kila Mkenya apewe pesa. Hakuna mtu alipewa, zilienda wapi? Niliongea takataka za watu wa Kenya hawana akili, hakuna mwenye, wengi ni kumbavu ya watu. Hapa Marekani nimeona Biden amecreate almost 1 million jobs the last month, March. Kenya hakuna creation of jobs, hakuna kazi. Hapa Marekani wanapeana watu pesa thousands, ukiconvert in Kenya shillings ni millions. Mtu mmoja anaweza pata 2 million in Kenya shillings, ati unapeka kwa serikali. Kenya ni nini? Pesa zilienda wapi? Mwizi hatari. Computer era akiwa finance minister huyu Uhuru Kenyatta amezoea, sababu watu nyumbani ni watu waoga. Politicians ni watu wanafikiria, wengi wanatumia sana sana kama naibu wa rais ndio warudi, wanampeleka kwa mchango kila pahali achangie ndio waonekane, ndio warudi, watu wawachague. Hapana, hapana, hii ni Kenya. Nimeongea vibaya juu ya huyu Uhuru Kenyatta, na sio kwa ubaya, ni kwa ukweli. Huyu jamaa ni tuko miaka moja, sio ati anatosha. Moi alituletea kijana mwizi na mama yake waisi tupu kuibia sisi, wameturudisha nyuma. Nani atalipa hii loan? Kibaki alimwachia economy ikiwa nzuri, economy yetu ilikuwa nzuri. Uhuru Kenyatta amenyambia na ametuibia ya kutosha, ameharibu economy yetu. Nani atalipa? Mzee Raila, enda pole pole. Hii kitu unaleta inaitwa BBI, isaidii Mkenya. Unataka kutuambia uongeze constituency. Hiyo constituency ndio maendeleo kusema kweli. Ati unataka hii BBI inafaidika watu wengine, ati pesa mtaani, pesa sio pesa mtaani, pesa mashinani. Pesa mashinani siko wapi? Kenya is broke. Is borrowing. Uhuru anaendelea kukopa pesa. Mnadanganywa ati BBI itaongeza pesa. Pesa zitatoka wapi? Kwa nini nyinyi hamtumii akili? Huyu Uhuru tuko miaka sawa sawa. Niko 50s, ako 50s. Ile tu ako tajiri sababu ya baba yake land grabber. Huyu ni mtu ameumiza nchi na ameua nchi. Anaogopa naibu wa rais sababu anamjua siri. Naibu wa rais sio mjinga, anajua yote. Vile Uhuru Kenyatta ametuibia. Yule mtu anaweza tanganya ni Raila Odinga. Raila Odinga anamtumia helicopter ya military inamubeba, anamupea pesa kidogo, anatanganywa. Raila ni mtu wa kutanganywa, sio mtu ako na akili timamu, ni mtu wa kutanganywa. Kutanganywa kitu kidogo ili hali vitu inaibwa. Maneno ya Raila tumechoka. Raila aende nyumbani apumzike, alinde hali yake ya afya. Huyu Uhuru Kenyatta tutakuja kumfunga makende, lazima tumfunge. Ametuibia ya kutosha. A thief, a notorious thief. Number one thief in Kenya ni huyu Uhuru Kenyatta na mama yake Mama Ngina. Loan amechukua ya nini? Nani alimwambia aende kuchukua loan nyingine ya kufanyia nini? Na nimesema kutoka kitambo, hii vaccine ati tumeletewa sio nzuri. Hii vaccine sio nzuri. Hii vaccine sio nzuri. Nimesema vaccine kutoka Marekani ndio special sababu wameangalia. Hii ingine ni fake, ataua jamii. Hii kitu itaua family yetu, itaua Wakenya. Na nimesema mara mingi, ni vile hamsikii. Kusikia hamsikii. Ndio mimi nasema kusikia hamsikii. Kasmo is kazi. Niko hapa nje ninapumzika, ni Sunday. Kasmo is kazi. Kasmo Joy mwenyewe. Ukiangalia niko hapa, ni kwangu hapa nje, ninapumzika, ninapumzika, ninachoma nyama hapa, mbuzi hapa. Kambuzi kako hapo na chicken, ndiyo mimi mwenyewe. Kasmo Joy, sikuli mali ya mwingine. Uhuru angekuwa mzuri kama hii gari sina deni, sio kulinga, ningepeleka nyumbani hii sababani, lakini nyumbani ni kulipisha.
Sijapeleka tangu nikuja Marekani kuchukua gari. Gari yangu. Angekuwa mtu mzuri. Ukitaka kujifanya ni inakuwa ni hivyo na hivi na hivi. Hapana, tumechoka. Hii Kenya sio ya mtu mmoja. Hii Kenya ni yetu sisi wenyewe. Anachukua loan. Loan ya nini? Uhuru Kenyatta anachukua loan ya kufanya nini? Anachukua loan ya kufanya nini? On top of another loan. Kasmo is kazi. Kasmo joy baby. Kasmo, Kasmo. Ndani, ndani mpaka ime. Wa Kenya usidanganyike. Watu kusema Uhuru Muigai wa Kenyatta, Uhuru ameharibu uchumi yetu. Amenyambia uchumi yetu. Ameharibu uchumi yetu. Aliachiwa economy ikiwa nzuri na mzee economist Mwai Kibaki. Hapa ni bure bure bure. Kutaka saa hii since 2018 hakuna kitu amefanya. Ni kuleta handshake, handshake, handshake ndiye atawale muda yake ishe. Ndiye atawale muda yake ishe. Ameweka Raila Odinga, mzee achui anaenda wapi? Raila achichui. Raila afya yake imekuwa mbaya. Mungu ndiyo alimsaidia. Wangeenda na rafiki yake Magufuli, alikuwa anakufa. Raila alikuwa anakufa kabisa. Ni Mungu tu ameona amemsaidia. Na ashukuru Mungu. Raila aende kwa kanisa aombe Mungu. Alikuwa anaenda. Hakuna vilio ya Wakenya. Ati naweka curfew. Watu wasikuje Nairobi. Kai. Hata hapa Marekani Friday, Good Friday nilikuwa kazini, kazi yangu. Makazi mingi haitambui Good Friday, lazima watu wafanye kazi. Ati Monday, Easter Monday, watu Kenya wako nyumbani. Hapa Marekani hakuna holiday. Monday watu wako kazini. Watu wako kazini ndio uchumi iendelee. Mwenye ameharibu hii nchi yetu ni huyu Uhuru Kenyatta. Mtu mbaya, adui namba moja kwa Wakenya ni Uhuru Kenyatta. Mwizi hatari, na nimerudia na anaendelea kurudia. Ametuibia kwa namna mingi. Sister yake Nyokabi mwizi NHIF. Alafu mtoto wa sister yake Nyokabi huyo anaitwa Samantha Muthama. Kemsha wameiba pesa, hakuna mtu ameshikwa sababu wako protected. Alafu hapa anahangaisha watu. Uhuru Kenyatta, your time is coming. Tutakufungia wewe ndani. Your time is coming. Tutashika yeye makenda yako. Kenya sio pahali ya kucheza. Utacheza saa hii, wakati yake itafika. Na mimi naombea naibu kwa rais afya nzuri. Usitumie ndege ya hao watu wanaweza kukuua. Your helicopter yenyewe ukitaka kuenda pahali. Hao ni wauaji. Watu kama hao waliua Saitoti. Hii takataka iliua Saitoti ndio wajinyakulie mamlaka. Saitoti alikuwa, hata Sonko alisema walimuua. Tisare murderers. Waliua Saitoti. Saitoti ndiye angekuwa president wa Kenya. Tisare murderers, yao ni watu kumbafu. Pure kabisa. Kumbafu za watu. Wamehangaisha naibu wa rais, ni kama sisi sio wanaume. Tunaangalia na tunamulika. Naibu wa rais ni binadamu, anafaa kupewa heshima. Naibu wa rais sio mlevi kama Uhuru Kenyatta mlevi, goigoi. Uhuru Kenyatta anakunywa pombe, anavuta sigara, anavuta bangi. Raila Odinga mwenyewe nilikuwa napenda, ni mtu levi, anakunywanga. Musalia Mudavadi anajizuzulia. Hao sio watu tunahitaji kwa hii Kenya. Kuna kaukweli. Maana hawataki naibu wa rais akuwe president sababu wametukosea na wametuibia ya kutosha na wameua ya kutosha. Ndio hivyo. Naibu wa rais ako clean, clean. Ni mwana wa Mungu. Naibu wa rais ni mwana wa Mungu. Takataka zingine hata mimi nashangaa kwa social media bila kujua. Bila kujua uko na umaskini yako mingi.
Uchiwezi mwenyewe. Uchiwezi. Uchiwezi mwenyewe. Ni mtu unakaa bure. Sitaki kuendelea sana. Hii loan unaenda kuchukua Uhuru Kenyatta, ni wewe na mama yako Mama Ngina ndio mtalipa hiyo loan. Haki ya Mungu. Sisi hatuko huko. Hii reli umetoa Mombasa mpaka kwa shamba ya mama yako Naivasha, hiyo sio sisi tunalipa. Nimesema kitambo na nimeendelea kusema. Hii hatulipi, hatuna deni. Sisi kwa Kenya hatuna deni. Ila deni iko wadai family ya Kenyatta iko na billions. Na mashamba tutaingilia. Lazima Kenya mzima, Wakenya hawezi kaa kama masquatters, hawana mashamba, na mashamba baba yake Uhuru Kenyatta aligrab. Hiyo mashamba lazima irudi kwa wananchi. Hiyo ndio Kenya tunataka. Usijifanye ati wewe ni ngumu zaidi. Hata Magufuli alikuwa hatari, ameenda amekufa. So kama Magufuli amekufa, wewe Uhuru Kenyatta huwezi kufa. Wewe huwezi kufa. Enda pole pole. Enda pole pole. Respect our deputy president, our incoming president. Kama Wakikuyu ndio jamii yako wanapenda naibu wa rais sababu wanajua usuli yako. Wewe ni nani? You can't compare yourself kwa Wakikuyu. You can't compare yourself kwa Wakikuyu na naibu wa rais. Naibu wa rais ni mtu anapendwa 99% kwa Wakikuyu wote wanampenda sababu wanajua Kikuyu are smart. Huwezi danganya Mkikuyu saa hii. Ni watu wa Ruto wanampenda ndani ndani kabisa. Wacha unyoko nyoko. Madaraka inakuja inaenda. Trump nimekuambia ako wapi? Hayuko. Donald Trump ulikuwa unamwogopa, unakuja unatumia pesa za Wakenya 2 times kumuona, hayuko. Madaraka is temporary. Inakuja inaenda. Umeharibu uchumi yetu. Kama kuna mtu anajua ukweli ni naibu wa rais. Kama ni mtu anasema ukweli ni Kasmo Choi. Kasmo is kasi. Siogopi mtu. Hapana. Niogope mtu aje? Naogopa Mungu. Mimi mwanaume mkubwa kama hii, mwanaume Kasmo Choi, niogope binadamu? Ati naogopa sababu yeye anakalia nini? Na maneno ya Kibicho will resist. Matiang'i will resist. Aka kamsee kanachiita system. Hiyo system tutaua. Itakufa. Eh? Ati system. Watu wanachiita system ya kuiba kura. Ati ndio hao kupeana, sio Kenya hii. Kura ya naibu wa rais huwezi iba, italeta vita Kenya mzima. Naibu wa rais sio mwanamke. Naibu wa rais sio muoga. Wacha nikwambie hivyo. Naibu wa rais sio Mjaluo. Huwezi iba kura ya naibu wa rais, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Uhuru wewe ndio muoga. Huwezi iba. Naibu wa rais ni mtu anapenda kutoka kwa military kila pahali. Watu wa military wanampenda kabisa kila pahali. Maaskari ni vile hawajionyeshi kila pahali. Huyu ni president, na nimesema mara mingi, naibu wa rais ni president. Uhuru Kenyatta afute bangi yake na akunywe pombe mingi akufe, president atakuwa ni naibu wa rais. Ndio kama Tanzania, Magufuli ameenda, naibu wake ndiye amekuwa rais. So respect vimuntu kama Murathe, vimuntu kama Murathe, Murathe lazima heshimu naibu wa rais. Naibu wa rais ni rais. I don't know what happened. Nilikuwa napenda Raila kitambo na tusi naibu wa rais, kumbe ni mtu mzuri. Huyu ni malaika, ako clean, ni mtu safi, clean, roho nzuri, ni kama Kenneth Njindo Matiba. Anatumia pesa yake hata wampake matope ya kuiba. Waisi tunajua namba hii, Kenya hii ni Uhuru Kenyatta family. Thieves, thieves, thieves. Natetea nyinyi wa Kenya, ni vile mko wengi wajinga bila kutumia akili. Bila kutumia akili. Nimeongea ya kutosha. Hii loan nikimalizia, hii loan Uhuru Kenyatta unachukua na umechukua kutoka IMF. Hii loan ndiyo itakufunga. Hii loan ndiyo itakufunga. Hii loan kama umechukua ifinance BBI, kuna agenda ingine unataka kuextend power, lakini hiyo italeta vita. Kutoka unatoka. Na nimekuonya Uhuru Kenyatta, respect Our constitution. Uhuru Kenyatta, respect our constitution. That's what I'm saying. Wacha kujigamba hapa, kujipiga kifua. Magufuli amekufa na wewe pia utakufa. Usicheze na damu ya wananchi. Curfew, fungua nchi. Wewe uko na pesa ya kutosha, unakula. Watu watoke hata Kisii, watu watoke kila pahali Mombasa, wakuje Nairobi wafanye kazi. Curfew inasaidia nini? Ina limit nini? Hakuna. Mumefanya mikutano na nimeongea na nimeongea, alafu nimeona hata pastor mwingine ameongea exactly vile nilikuwa nimeongea. Hii kitu unaweka curfew ni ya ukumbavu, haisaidii kitu. Uhuru Kenyatta anakuambia ukweli. Hii kitu unaweka ati ni curfew ni ya ukumbavu na ni ujinga na ushenzi na ni upralifakini mingi. Fungua nchi, kila mtu avae mask ajitetee. Saa hii ungekuwa unasisitiza maneno ya vaccine. Saa hii kila mtu ungeweka curfew, kila mtu kama ingekuwa curfew, kila mtu wapeane tarehe awe ametungwa sindano ya COVID-19. Hiyo tu ndio muhimu, sio kuweka curfew ya unyokonyoko. Hapana, hii Kenya sio yako, hii Kenya sio ya mamako Mama Ngina. Wewe Uhuru Kenyatta, sio yako na Mama Ngina mamako. Hii Kenya ni yetu sisi wote, ni wa Kenya, tumezaliwa na wamama na wapapa wa Kenya. Hakuna speciality huko ati wewe uko so special. And you must respect our deputy president. Hiyo nyokonyoko ya kulalia naibu wa rais lazima itakwama. Hiyo ujinga yako ya bloody fucking ya kulalia naibu wa rais lazima itakwama. Iga mfano, my president here Joe Biden is leading the country so good. He has created jobs 900 and something thousand. Last month watu wamepata kazi. Kenya ni nini unaambia watu? Creation of jobs gani? Ni BBI, unyokonyoko kutuibia mingi. Kuna kazi gani umecreate? My president Joe Biden has created a lot of jobs to American citizens. About you, Uhuru Kenyatta, nothing, zero, zero, nothing. Kukunywa pombe, kunyambanyamba huko State House, bure kabisa, kumpavu kabisa. I, Kasmo Kipchumba Choi, I approve this message. Share hii kitu ifikie Uhuru Kenyatta na wajinga wote wale wana support yeye. Huyu ni mtu anaenda nyumbani, the outgoing president. Ana nguvu. Thank you. God bless my incoming president mwenye napenda kwa roho yangu yote, Bill Samoei Ruto. I love you, Bill. You are the man. Thank you. Thank you. Namalizia hapo. Thank you.